Kinara wa Azimio Raila Odinga amewataka Wakenya kujitokeza kwa wingi Jumanne kumpigia kura kuwa rais wa tano wa Kenya.
Naam, Raila akiahidi kushughulikia kwa haraka matatizo yanayowazonga Wakenya endapo atachaguliwa kuwa rais.
Akizungumza kwenye mkutano wa mwisho wa kampeni zake, Raila amesema safari yake ya kupigania mabadiliko nchini imekuwa ndefu na ana nia kukamilisha safari hiyo katika afisi ya rais.
Stephen Letoo anatufungulia jamvi la Nipashe Wikendi kwa taarifa hiyo.
Raila Amolo Odinga aliongoza mkutano wa mwisho wa Azimio Jumamosi, ambapo alitua uwanjani Kasarani kwa mbwembwe za aina yake. Odinga ambaye alikuwa amesubiriwa kwa hamu na ghamu na wafuasi wake, alielekea moja kwa moja hadi kwenye ukumbi na kudondoa sababu ya kuwataka Wakenya kumpigia kura Jumanne.
Sisi tutasimama imara na Wakenya tumalize ufisadi katika taifa letu. Tumesema tunataka Wakenya wasimame imara. Mimi na mgombea mwenza wangu Mama Martha Wangari Karua tutafanya kazi kwa umakini kwa taifa la Kenya ili tuweze kukomboa Kenya kwa janga la ugonjwa, ujinga na umaskini.
Odinga alishabikia manifesto yake akielezea Wakenya jinsi itawafaa kwa miaka 5 zijazo. Kwa mfano, Odinga anasema elimu itakuwa bure kuanzia chekechea hadi chuo kikuu katika serikali ya Azimio.
Ya kwamba kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote kuanzia nursery kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu watasoma bila malipo yoyote. Vile vile kwamba wakimaliza ajira, wakimaliza masomo yao watapata ajira sawa sawa kulingana na masomo yao na ujuzi yao, ili waweze kuinua hali yao ya kimaisha na wasaidie wazazi wao.
Nataka kualika the incoming president of the Republic of Kenya, His Excellency President Raila Amolo Odinga.
Odinga amesema serikali yake itamaliza njaa haswa kwa maeneo ambayo yamekumbwa na ukame kwa muda mrefu, pamoja na kuinua familia zisizojiweza ili waweze kujipa lishe. Mpango huu Odinga anasema utaangazia familia milioni 2.
Wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao watapata mkopo kutoka kwa serikali na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7.
Ili kuboresha huduma za matibabu nchini, Odinga amesema serikali yake itahakikisha kuwa matibabu yatatolewa bure kwa kila Mkenya kupitia bima ya NHIF ambayo anasema serikali itawalipia wale wasiojiweza.
Kwa hivyo tutainua uchumi wa Kenya, tutajenga viwanda ili Kenya inuke, ili nchi ya viwanda, ili vijana waweze kupata ajira zaidi. Kwa hivyo Azimio la Umoja tunasimama na Wakenya, tutaka Wakenya waamuke pamoja, watembee na Azimio pamoja.
Odinga aidha amesema anapokamilisha kampeni zake leo atazidi kuwashinikiza Wakenya wawe kitu kimoja na kutaka siasa za maridhiano kama ile yake na Rais Uhuru Kenyatta kuendelea hata baada ya uchaguzi wa Jumanne.
I want to assure Kenyans that we will continue with this handshake doctrine, the doctrine of unclenching the fist for the sake of Kenya. I will shake the hand of my rivals and pay the political price if I have to. I will shake their hand if I win, and I will shake their hand if I don't. And I will do it because I love Kenya more than I love Raila Amolo Odinga.
Sasa Odinga anawataka wafuasi wake kujitokeza kwa wingi ili kumpigia kura, akiongeza kuwa safari hii kuna nuru gizani.
Kenya mzima, pembe zote za Kenya, kutoka kule Mandera hadi Vanga, kutoka Turkana hadi Lamu, kutoka Busia hadi Masalani, kutoka Migori mpaka Moyale. Wakenya wameniambia mimi ya kwamba punda imechoka.
Odinga akiongeza kuwa Azimio ina wafuasi wa kutosha kumpa ushindi, huku akimmiminia sifa kedekede mgombea mwenza Martha Karua, akimtaja kama mama shujaa asiyeogopa kusimama na ukweli ya Wakenya wakati wowote.
By voting in our next deputy president, Madam Martha Wangari Karua, you will have a complete army to fight for you and our country. Martha is a freedom fighter. She stood for the right of the people of Kenya. She has paid a price for it. She has stood straight even at the times of great difficulties. That is something you won't find on the other side. There are neither fighters nor fighting spirit on the other side.